Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, hamjambo. Kumekuwa kuna magonjwa ambayo ni kroniki au ni magonjwa yamekuwa ni sugu yakitusumbua sisi wanadamu mara kwa mara. Sasa mimi leo nimepata fursa au wasaa wa kushare na nyie. Sasa leo nitazungumzia magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Kuna magonjwa kama kisukari, presha, vidonda vya tumbo, shinikizo la damu, sijui nini nini, magonjwa mengi, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa ini, ugonjwa wa moyo. Nazungumzia yale magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Nitatoa story na ndani yake nitaweka ushuhuda vizuri, na imani watu wengi watafaidika na kunufaika pia. Unajua kila mtu anapenda zamani alivyokuwa tofauti na sasa alivyo. Especially labda wale waliozaliwa tu wanaumwa, lakini tumekuwa tukikua, labda tumepitia changamoto tu ndogo za kuumwa, lakini tumekuwa tukiwa na afya nzuri, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda afya zetu zimekuwa zikizidi kudorola. Kwa stuff like that, watu kuanzia miaka 40 kuendelea mpaka miaka 65 huko au mpaka miaka 70 ni aghalabu sana kumkuta mtu ana magonjwa kama kisukari, pressure, sio ugonjwa wa moyo, shinikizo la damu, sio ugonjwa wa figo, ugonjwa wa ini. Ni mara chache sana kwa watu kama hao, unajua. Sasa mimi nikawa nakaa nawaza, sasa je, haya magonjwa yanapatikana vipi na yanatoka wapi haya magonjwa? Nikakaa katika research yangu na elimu yangu niliokuwa ndogo, Mwenyezi Mungu alinijalia, nikajiuliza vitu vingi na nikafanya research, nikaja kugundua haya magonjwa yametokana na lifestyle, mfumo wa maisha tunaoishi. Kwa mfumo wa maisha tunaoishi ni miongoni mwa sababu za kutupelekea sisi magonjwa. Sababu ima tunachukula vyakula ambavyo vingi havina uhai, vina produce, vinakuwa viko na chemical, tunapata masumu, tunakula vyakula vingi vimekuwa concentrated labda na sukari, tunakula vyakula vingi vya aina moja kwa muda fulani, kwa ule mwili unakuwa tayari unapotea katika ufanisi na utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo mimi nikagundua ya kwamba bana, kumbe vyakula tunavyokula ni sehemu mojawapo sisi kupata magonjwa. Kwa hiyo mtu anatumia vyakula vya mafuta kwa muda mrefu mpaka inapelekea sehemu za nerves zinakuwa zimekuwa na mafuta, damu haipiti vizuri, damu inakuwa haipiti vizuri, anapata pressure. Inakuwa mtu anakula vyakula vya kisukari sana kwa muda mrefu, damu inakuwa ina sukari nyingi, kongosho inashindwa kufanya balancing ya sukari mpaka inafeli, mtu anakuwa na kisukari, inabidi atumie kongosho ya ziada ndo kama insulin. Kwa mtu anakuwa tena anapata mpaka ugonjwa wa moyo, kwa sababu njia ya kusafirisha damu inakuwa imejawa na mafuta, kwa moyo unatumia nguvu kubwa sana kuweza kusukuma damu, kwa anapata ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo inakuwa vyakula vingi vina sumu, inakuwa vyakula vingi vina sumu, kwa hiyo ini inashindwa kufanya kazi yake ya sumu. Inafika kipindi production inakuwa inapita vile vile kuja katika figo, figo na inazidiwa na kiwango cha sumu kuchuja mpaka inafeli. Unakuta mtu amepata ugonjwa wa ini, kapata ugonjwa wa figo, sijui mawe kwenye figo, yani stuff like that. Yani imekuwa na magonjwa ni mengi mengi, lakini mimi kwa elimu yangu na mwangu, magonjwa yetu mengi yanatokana na mfumo wa vyakula. Ndio maana mtu anakuambia zamani nilikuwa hivi. Hebu tuangalie miaka 20 kushuka chini, ni nadra sana kukuta mtu anaumwa ugonjwa wa kisukari, anaumwa ugonjwa wa moyo, sio ugonjwa wa figo, ugonjwa wa ini, ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa nini. Ni nadra sana. Labda hayo magonjwa yawe katika genetics, magonjwa ya kurithi, labda mtu ana kisukari cha kuzaliwa kutokana na asili ya huko kwao, watu wengi wanakuwa na kisukari. Kwa hiyo mimi nishakutana naye mtoto mdogo tu, mtoto mdogo ana kisukari. Sasa unaweza kusema mtoto mdogo tu au amezaliwa anakula sana sukari, unaona kapata kisukari. Hapana, kazaliwa na kisukari. Kwa hiyo sizungumzie hao, nazungumzia hawa watu ambao wako normal condition ukasema kapata kisukari. Hapana. Ilifika miaka ya zamani mpaka ukiwa na magonjwa unaonekana tajiri, yaitwa magonjwa ya kitajiri, haya magonjwa ya ini nini na nini, kwa sababu it's very expensive. Lakini mimi nimekaa nikafanya research nikaamini kumbe haya magonjwa yanaweza katibika kabisa na mtu ukapona ukarudi katika hali yako ya kawaida. Haya magonjwa sijui kisukari, sijui pressure, sijui vidonda vya tumbo, sijui moyo, nini nini, kwa hiyo yanaweza yakatibika kabisa. Sasa hapa mimi leo kuna kitu nilikuwa nimekiandaa nikataka ni share na nyie, alafu hiki kitu tuone tunaweza tukakicomment vipi, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukihangaika sana na hiyo kazia.
Unajua kuna ugonjwa unaitwa kidney stone. Huo ugonjwa ni ugonjwa wa mawe kwenye figo. Kwa hiyo ugonjwa wa mawe kwenye figo ni ugonjwa ambao umekuwa ukisumbua sana, umekuwa na changamoto nyingi. Sasa hapa kuna nakala nimeiandaa, hebu je niisome kwa pamoja afu tusikie hichi ninachokisema na ushuhuda wake. Nasema kwamba ugonjwa wa mawe kwenye figo sio mgeni miongoni mwa watu hivi karibuni. Kwa watu wenye umri mkubwa, watu wenye umri mdogo wamepata ugonjwa wenye mawe kwenye figo. Na sasa watu wazima wengi wamekuwa wakisumbuliwa na haya mawe kwenye figo. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni ukubwa wa hili tatizo umekuwa ukiongezeka, kwani hata vijana wanapatwa na tatizo hili ambalo kitaalamu linajulikana kama gallstone. Sasa mawe kwenye figo sio mawe halisi kama watu wanavyofahamu. Mtu anaposikia mawe kwenye figo, mtu anafikiria ni mawe yale yale, sasa mawe yanatumika kujengea nyumba. Hapana, sio mawe halisi. Huwa ni vitu vinavyojitengeneza kwenye figo taratibu, na baada ya muda mrefu kugeuka umbo na kuwa mfano wa vijiwe vidogo, na wakati mwingine huwa vikubwa mfano wa kidole gumba, kutokana na ulaji wa vyakula usio sahihi. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba ulaji wa vyakula ambao sio sahihi unapelekea mpaka kupata ugonjwa wa mawe kwenye figo. Kwa hiyo inabidi tuwe very careful kuhusiana na hayo mambo. Tiba ya tatizo la mawe kwenye figo mara nyingi huwa ni upasuaji na kuvitoa, na hugharimu fedha nyingi pia, husababisha maumivu makali wakati wa kufanyiwa operesheni. Hivyo lakini kwa kutumia tiba mbadala ya vyakula unaweza kuondoa mawe kwenye figo bila kufanya operation. So it's good news to hear that. Kwa kutumia tiba mbadala na vyakula unaweza ukaondoa mawe kwenye figo. Kwa kutumia tiba mbadala na vyakula unaweza kuondoa mawe kwenye figo. Je, wewe unakubali na unaamini hilo? Maelekezo haya huwezi kuambiwa na daktari hospitalini hata siku moja, lakini kwa kusoma au kwa kusikiliza nakala kama hivi, kwa kusoma au kwa kunisikiliza ninavyozungumza mimi, unaweza ukajifunza vitu vingi sana na ukaweza kutibu mwili wako kwa njia ya vyakula. It's formula hiyo hapo. Kama mawe kwenye figo yaliingia kwa njia ya vyakula, kwa bila shaka anaweza akatoka kwa njia ya vyakula. Sasa leo nataka tujifunze na twende straight forward jinsi ya kuweza kuondoa mawe kwenye figo. Kuna tiba mbadala za aina mbili, lakini katika hii audio yangu ya leo au kwa kutumia nakala yangu ya leo niliyoiandaa, nitawajulisha njia mbili unazoweza kuchagua mojawapo. Moja utaifanya kwa muda wa siku 6 mfululizo na nyingine unaweza kuifanya kwa muda wa siku 1 mfululizo. Ni chaguo lako tu. Tutaanza kujifunza njia ya siku 6 ya kuweza kuondoa mawe kwenye figo. Katika hiyo njia ya siku 6, katika siku 5 za kwanza unatakiwa kutumia juisi halisi ya tufani. Watu wengi hawajui tufani ni kitu gani. Kwa inabidi ugugo uweze kufahamu tufani ni kitu gani, kwa sababu watu wengi hawapendi kujifunza, na mimi sisemi tufani ni kitu gani. Kwa hiyo unatakiwa utumie juisi halisi ya tufani. Utumie glasi kubwa 4 kwa siku, kwa siku 5 mfululizo. Kwa hiyo unachukua tufani unatengeneza glasi kubwa 4 kwa siku. Hiyo ni formula namba 1, glasi kubwa 4 kwa siku. Lakini kwa mimi kupangia grafu ambayo unaweza ukaielewa vizuri na sikuchanganye, utaandaa juisi yako ya tufani. Asubuhi utakunywa glasi 2, mchana utakunywa glasi 2 na usiku utakunywa glasi 2. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 5 za mwanzo. Utakosa hiyo juisi ya tufani, labda tuseme maisha yako ni ya ziki, hauna blender, utatakiwa kula kiwango cha tufani sawa sawa na kiwango kinachopaswa kutengenezea hiyo juisi. Kwa inabidi ule tufani asubuhi, mchana na jioni. Na ni vyema hasa hizo tufani unazozitumia kutengenezea juisi au kula zikawa zina rangi ya kijani. Na kazi ya hii juisi ya tufani mara nyingi inaenda kulainisha mawe tumboni kwanza. Kwa kazi ya hii juisi ya tufani inaenda kuvifanya vile vijiwe kulainika, kuwa very weak tumboni. Nafikiri umenielewa hapo. Siku ya 6, anza siku yako kwa siku ya 6 utaanza kula chakula chako unavyokulaga kawaida kuanzia asubuhi mpaka saa 8, na ikifika saa 8 hapo ndio itakuwa ni mwisho wako wa kula.
Kuanzia saa 8 utafunga, utakiwi kula chochote mpaka kesho yake asubuhi, utaendelea na programu yako hiyo hiyo. Sasa je, nini kiendelee kufanyika katika hiyo programu ya siku 5, hiyo siku ya 6 na kuendelea hapo? Kwa hiyo kwa sababu utakuwa mlo wako wa chakula umeishia saa 8, ndio umeisha jinsi ya kula unavyokulaga kawaida. Kwa hiyo unatakiwa masaa yanayoendelea uishi tofauti, uishi kitiba nasema. Kwa hiyo ifikapo saa 12 jioni unatakiwa kunywa kikombe au glasi moja kubwa ya maji uliochanganya na kijiko kidogo cha magnesium sulfate. Nafikiri magnesium sulfate zinauzwa kwenye pharmacy. Kwa hiyo inafika jioni saa 12 unachukua glasi yako moja, unachukua kijiko chako kimoja kidogo, unakoroga kwenye glasi yako ya magnesium sulfate, unakunywa ikifika hapo jioni saa 12. Sijui hapo nitakuwa nimeeleweka. Na hii magnesium sulfate sasa kazi yake inatumika katika kufungua ile njia, kufungua njia ya digestion au kufungua ile njia ya kuweza kuvitoa vile mawe. Kwa hiyo inapofika usiku saa 2 utakunywa hivyo hivyo, na inapofika usiku saa 4 utakunywa hivyo hivyo. Kwa hiyo saa 4 pia inapofika unatakiwa kufanya kitu gani? Nafikiri saa 4 inapofika unatakiwa kufanya hivi: changanya nusu kikombe cha juisi halisi ya limao. Kwa hiyo unachukua limao zako unazikamua, unapata juisi nusu kikombe. Ushapata juisi nusu kikombe, unachanganya na mafuta ya zaituni nusu kikombe. Kwa hiyo unapata kikombe kizima ambacho kimechanganywa juisi ya zaituni, kimechanganywa juisi ya ndimu au kimechanganywa ndimu na mafuta ya zaituni, kwa Kiingereza wanaita olive oil. Kwa huo muda huo usiku utakunywa iko kikombe cha huo mchanganyo usiku. Mara nyingi hiko kinywaji kinakuwa hakina ladha nzuri, lakini don't care about it kwa sababu unahitaji kupata tiba na kuweza kutoa mawe tumboni. Na vinywaji hivyo ambao nimekutajia kuanzia hapo mwanzo tulipoanza mpaka tulipofika hapa, ni vinywaji hivyo vinasaidia mawe kutoka kwa njia ya haja kubwa bila shida. Usiku huo huo unaweza kusikia haja ya kwenda chooni au vinginevyo utasikia asubuhi. Kwa hiyo ukisikia haja kwenda chooni kwa usiku utakwenda, au vinginevyo utasikia haja ya kwenda chooni asubuhi. Nafikiri hiyo ni njia moja unaweza ukaitumia katika kutoa mawe kwenye figo. Pia hapa chini kuna njia ya pili, ningependa tujifunze na njia ya pili ya kutoa mawe kwenye figo, lakini kutokana na muda nafikiri hiyo njia ya kwanza inawatosha na watu waweze kutumia hiyo njia. Kwa hiyo nafikiri ni good news kwa wale wote waliokuwa na mawe kwenye figo alafu walikuwa waamini kama mawe kwenye figo yanaweza yakatoka kwa njia ya vyakula. Kama tulivyosema hapo, mawe kwenye figo yameingia kwa njia ya vyakula, kwa nini yasiweze kutoka kwa njia ya vyakula? Kwa hiyo nimetoa mfano wa ugonjwa ambao umekuja kutokana na chakula na nimetoa tiba yake kwa njia ya chakula. Kwa hivyo basi magonjwa kama kisukari yanaweza kupona kabisa kwa njia ya vyakula, na magonjwa kama pressure, sasa pressure pia ndio magonjwa yanapona sasa kwa njia ya vyakula, na magonjwa kama shinikizo la damu, magonjwa kama stroke, magonjwa kama ugonjwa wa figo huu wenyewe nimeuzungumza hapa, nimeuchambua, na ugonjwa wa ini pia nimeuchambua. Kwa hiyo turudi katika kanuni ya jumla. Kanuni ya jumla ni basic ambayo tunasema ya kwamba vyakula vimeproduce vitu ambavyo mwili umeshindwa kufanya kazi katika ufanisi. Kwa sumu nyingi zimezidi mwilini, ima umepata ugonjwa wa ini, sumu nyingi zimezidi mwilini, ima umepata ugonjwa wa figo, na sumu nyingi zimezidi mwilini, mwili umekuwa abnormal condition, au kuzidi kwa mafuta mwilini kumepelekea kuziba kwa mirija, umepata ugonjwa wa moyo, au kuzidi kwa mafuta mwilini kumepelekea umepata ugonjwa wa pressure, na umepelekea kupata ugonjwa wa stroke, na kumepelekea kupata overweight, umekuwa na kitambi tumbo. Kwa jamani, tufahamisheni ya kwamba ulaji wa vyakula ovyo ovyo ni ulaji ambao haustahiki kwa kweli. Tubadilishe mfumo wetu wa ulaji wa vyakula kwa tuweze kula very smart, tule vyakula ambavyo vina manufaa na mwili wetu na vyakula vyenye uwezo wa kutusaidia. Kwa hiyo mimi nimekaa nimefanya research kama hiyo nimewambia, na nimetoa ripoti yangu hiyo, japokuwa nimemalizia, nimetoa ripoti nusu, lakini inaeleweka na ni vizuri. Kwa hiyo jamani, wale wote mnasumbuliwa na ugonjwa wa ini, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa pressure, kisukari, Msiwe na shaka juu ya hivyo, ugonjwa una tiba. Hakuna ugonjwa ambao una tiba. Kila ugonjwa una tiba na unatibika na unapona kabisa bila shida. Changamoto ni kupata tu dawa sahihi na kupata dawa ya uhakika na kupata njia. Lakini kwa sababu tujiulize some stuff, baadhi ya vitu. Huko zamani kulikuwa operation hazijaanza huko zamani. Kwa wale wote walikuwa wanapata magonjwa kama hayo walikuwa wanakufa au ilikuwa inakuwaje? Ni huko zamani, huko nyuma. Yaani huko nyuma, miaka ya nyuma hakuna operation, hakuna nini, hakuna nini. Kwa mtu akipata ugonjwa alikuwa anakufa, alikuwa anafanya nini? Watu walikuwa wanatibiwa na wanapona. Kwa hiyo hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba isipokuwa uzee na kifo. Hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba isipokuwa uzee na kifo. Changamoto iliyokuwepo tu ni kupata tiba sahihi. Kama hujapata tiba sahihi, usiamini kama ugonjwa wako hauna tiba. Endelea kuhangaika, endelea kujituma. Mwenyezi Mungu atajalia utapata tiba stahiki na utapona. Mimi mwenyewe am guarantee that nishakutana na watu ambao wamepona kisukari. Yaani watu waliokuwa kabisa wana kisukari na wamepona. Mimi nishakutana nao wengi tu waliokuwa na kisukari. Watu waliokuwa na pressure wamepona, nishakutana nao wengi tu. Kwa hiyo kila ugonjwa, watu waliokuwa na tatizo la moyo mkubwa nishakutana nao wengi na wamepona. Hakuna ugonjwa ambao unakosa tiba. Kwa kila ugonjwa una tiba na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo bana, mimi nikakaa kutokana na huu mfumo wa lishe jinsi nilivyousoma na nikauelewa, the way unavyo produce magonjwa na the way unavyoweza ku reduce magonjwa. Kwa mimi nikatengeneza baadhi ya lishe ambazo zinasaidia hasa kutoa sumu na takataka mwilini, yani kuzibua ile mirija yote ambayo imekuwa imeziba, afu mwili umekuwa uko unfunction, mwili umekuwa uko very normal. Kwa hiyo hiyo lishe inakuwa ni maalum kwa vitu hivi vinavyovifahamu. Sema watu wengi ndio hawafahamu, hawajui jinsi ya kuvitumia vitu kama tangawizi, vitu kama mdalasini, vitu kama albert soda, vitu kama kitunguu saumu, vitu kama kitunguu maji, vitu kama karafuu, vitu kama pilipili manga. Watu hawavifahamu na hawajui jinsi ya kuvitumia, lakini hiyo ni vitu very important sana. Unaweza kuvitumia mbali hivyo vitu, unaweza kuvitumia matunda. Unaweza kutumia matunda tu kuondoa sumu mwilini, unaweza kutumia juisi ya ukwaju, unaweza kutumia papai. Kwa mfano, yani nitoe shuhuda mwingine, mimi nishakuwa na rafiki au client wangu, tulikuwa tunawasiliana kwa muda mrefu, yeye ana tatizo la kukosa hedhi kwa muda wa takribani mwaka mzima, ana tatizo la kukosa hedhi, lakini mimi nikampa kanuni ya kutumia juisi ya papai. Kanuni ya kutumia juisi ya papai ndani ya wiki moja, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hedhi yake karudi vizuri bila ya shida. Tena nilimpa kama as a jokes, nilikuwa nasoma sehemu nafuatilia, nikaona hiyo kanuni jinsi ya kuandaa juisi ya papai, nikamuelekeza, nikamwambia chukua juisi ya papai hiyo, fanya hivi na hivi, tumia kwa muda wa siku 7. Na kweli akatumia, hadi akanipigia akanipa, bwana nashukuru sasa hivi hedhi yangu imerudi na imerudi katika swala zima la msawazo. Just imagine it. Lakini kwa hali ya kawaida kitu kingekuwa ni very complex, sababu alikuwa kushinda hospitali kisha tumia dawa lakini hakuna. Kwa kupitia haya matunda kuna tiba nzuri sana. Kwa kutumia hivi hivi viungo spice kuna tiba nzuri sana. Kwa kutumia hii mimea magome ya kisagwa kuna tiba nzuri sana ya magonjwa ambayo yashashindikana au magonjwa yanahitaji pesa nyingi na magonjwa watu wanakata tamaa. Kwa hiyo mimi nimeandaa some of product is very powerful, yani hizo lishe ni lishe ni very powerful, inasaidia kujenga mwili katika hali ya usawazo, kutoa zile sumu zote mwilini, kuzibua milija, kuwa mtu sawa. Kwa sababu mimi nilichokigundua mbali ya ulaji mbovu, kuwa ulaji mbovu unapokuwa unachopelekea una produce sana uric acid, yani una produce sana sumu nyingi sana katika mwili. Kwa hiyo sumu inakuwa diverted kwenye mkojo, hiyo sumu inakuwa diverted kuna sehemu mbalimbali za mwili, kwa mwili unakuwa very weak, unanyong'onyea. Kwa hiyo kwa mfano mtu mwenye kisukari mara nyingi damu yake inakuwa ina kisukari, kwa hiyo anapomeza vile vidonge vinasaidia damu kuyeyuka kutoa ile sukari, kwa sababu sukari inapokuwa nyingi damu inaweza ikaganda, alafu ukashangaa mtu amekufa huko amekaa. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kubadilisha mfumo wetu mzima wa maisha, lakini hakuna ugonjwa ambao hauna tiba. Kwa hiyo kama unataka kujifunza mengi zaidi, mengi zaidi na zaidi, kwa wasiliana na mimi. Nafikiri namba yangu iko hapo chini, namba yangu iko hapo chini kwenye channel yangu kama unavyoiona, na mada zangu zingine ziko hapo chini. Fuatilia kwa undani au nipigie, tutashauriana na tutashare vitu vingi, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nimeviandaa vyenye kuwa ni tiba mahususi kwa kutumia lishe au kuwa ni tiba mbadala kwa magonjwa sugu kama nilivyotoa mfano hapo. Kwa hiyo kwa mtu wote ambaye anasumbuliwa na kisukari, anasumbuliwa na pressure, anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, anasumbuliwa sijui na saratani, magonjwa tu mengi mengi, kwa hiyo tunaweza tukashauriana, lakini tusipinge swala zima la hospitali. Kuna magonjwa ambayo yapo yalazimika mtu uende hospitali.
Kwa mfano mimi nao research nyingine nilifanya, kuna ugonjwa kama tetekuwanga. Ugonjwa tetekuwanga una tiba ya mbadala, una tiba ya mbadala, una tiba ya asili, lakini tiba ya hospitali ya tetekuwanga ni nzuri na ni best kuliko tiba ya asili, kwa sababu tiba ya asili inachelewa, ya hospitali inawahi. Kuna magonjwa kama allergy pia. Kwa hiyo sio hospitali ni kitu kibaya, ni kitu kizuri sana na kinasaidia, kwa sababu unapimwa na unaambiwa ukweli, unaambiwa kitu gani kiko hivi. Kwa hiyo tubadilishe tu mfumo wetu wa vyakula tunavyoishi na mfumo wetu wa maisha, kila kitu kinaweza kikawa kinaenda sawa bila shida na bila changamoto. Kwa hiyo nataka niwazungumzie hapa kwa watu waliokuwa na matatizo haya, tuwasiliane tuweze kupata ufumbuzi wake wa tiba za asili bila ya kutumia kemikali, bila ya kutumia madawa, kwa kutumia lishe. Unajua, kwa mfano unaweza ukajitibu magonjwa yafuatayo kwa kutumia vitu asili. Kitu namba moja, tiba ya afya kiujumla, yani kuimarisha immunity kama nilivyozungumza pale, unakuwa pata dawa ya kuflash, unatoa sumu mwilini, unatoa mafuta yote, unakuwa very useful kwa kutumia vitu vya asili. Unaweza kujitibu magonjwa ya ngozi yote, sijui chunusi, vipele. Unaweza kujitibu upala, unaweza kujitibu pumu, unaweza kujitibu kuumwa na mgongo, unaweza kujitibu matatizo ya kibofu cha mkojo kama nimezungumzia hapa, jiwe la figo, magonjwa ya figo, magonjwa ya mafua, kikohozi, bawasili, shinikizo la damu, high blood pressure, muwasho, maumivu ya jino na fizi, tatizo la kukosa kumbukumbu, yaani mtu ana sumu nyingi mwilini mpaka kumbukumbu zinapotea. Maisha haya. Na pia unaweza kujitibu mahoma ya manjano, maumivu sugu ya kichwa, wengine wanaita kipanda uso, magonjwa yote ya ngozi, magonjwa yote ya minyoo, magonjwa ya kunyonyoka kwa nywele, ukosefu wa usingizi, uvimbe kwenye kizazi, wengine kuna mtu ana magonjwa ya mabaka. Yote yanawezekanika kwa tiba mbadala. Ugonjwa wa ngili, mdomo kwenda upande kwa ajili ya stroke, kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake, malengelenge, maradhi ya uzazi kwa wanawake, harufu mbaya kwenye kinywa, maradhi ya tezi, magonjwa ya chunusi. Haya, mtu ana chunusi zipo chronic na sugu. Zangu magonjwa yako mengi sana, na hakika mwenye kuumwa ugonjwa wake anakuwa na ufahamu. Magonjwa kama nguvu za kiume haya, anakuwa anafahamu mwili wake, lakini pointi ni kwamba kwa kutumia tiba mbadala ndo tiba sahihi, kwa sababu ndo tiba awali ambayo ilianza kabla ya hospitali, na hospitali ni tiba nzuri, na hospitali inasaidia vitu vingi kuepesisha katika baadhi ya tiba, kwa sababu unakuta kuna mwingine uvimbe ushakuwa ni mkubwa sana, uvimbe kuwa ni mkubwa sana, alafu uwezekano kutumia tiba ya asili uvimbe kutoka upo, lakini unaweza kujikuta akatumia labda miezi miwili kutoa ule uvimbe, alafu atakuwa na bado still ya miezi miwili atakuwa bado anapata na maumivu, lakini akienda hospitali siku moja akachanwa, katolewa ule uvimbe. Faida za hospitali hizo. Kwa hiyo faida ziko nyingi, na dawa zingine za hospitali zimekuwa ni very powerful na zina nguvu. Mfano dawa ya malaria ya hospitali huwezi kuifananisha na dawa ya asili jinsi ya kulikava kwa haraka. Lakini haya mpaka yote tunakuja kufikia huko ni ulaji mbovu wa vyakula ndio una produce vitu vyote, lakini so far so good kwa kile kinachokusumbua, kinachokuumiza, kinachokutesa, matibabu yake yapo effectively, hasa kabisa matibabu yake yapo. Kama una ugonjwa wa figo, magonjwa yote niliyoyataja, kwa kutumia tiba lishe, kwa kutumia spice, kwa kutumia matunda, kwa kutumia magome ya miti, kwa kutumia mizizi, unapona kabisa bila shaka na bila tatizo. Mimi nafikiri niishie hapo kwa siku ya leo na niseme shukrani sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.